Si ndio tulikubaliana? Ni ya kuga na kubwithia, si namna hiyo? Ndio sababu hiyo tumejenga barabara karibu kilomita 500 hapa Meru. Najua kuna barabara zingine ambazo ziko na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie hiyo barabara yote ambayo tuliwaahidi. Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Hiyo Kenyatta anaenda kupumzika mwezi wa 8. Si mimi hasla niko area, si nitapanga hiyo mpaka tutimize. Wacha niombe hawa watu wa mabango please, wacha tuweke chini ndio wananchi kwanza tuwaongeleshe, wako nyuma wananchi wengi. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Tumekubaliana? So watu wa North Imenti, mimi nataka niseme asante sana. Katika mji wetu wa Meru tumekuwa na mkutano leo. Pale tulikuwa na mkutano ya mambo ya uchumi wa Meru, na tumekubaliana ile kazi lazima tufanye ya kahawa, mambo ya chai, mambo ya miraa, mambo ya kilimo, ya mambo ya maziwa, mambo ya avocado, mambo hiyo yote tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ndio tuweze kuondoa umaskini mashinani. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana. Mbali na mambo yale mengine yote tumefanya katika mji wenu wa Meru hapa, tumeweka shilingi bilioni 1 kupanga mambo ya maji na sewage, ndio mambo ya Meru Town ikae kama city na tuweze twende mbele pamoja. Umekubaliana? Hiyo kazi yote, mambo ya stima hapa Meru, watu walikuwa na stima 2013 walikuwa watu 46,000. Leo tumefikisha watu 170,000 ambao tumewaunganishia stima. Tunaelewana jameni? Na tumejenga colleges 5 mpya ya teknolojia hapa Meru, ndio vijana wa hapa wapate mahali ya kusomea ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuweze kuwapanga na ajira tukienda mbele. Tunaelewana jameni? Watu wa Meru tunaelewana? Lakini mimi nataka niwaulize, so mnajua hiyo kazi yote tumefanya na serikali tuliyounda 2017. Sasa mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali tarehe 9 mwezi wa 8. Mko na habari? Mulipata habari kamili ama mko na muktasari? Mko na habari ya kwamba tutaunda serikali nyingine? Sasa nyinyi watu wa hapa North Imenti mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati North Imenti mnasemaje? Na Meru mnasemaje? Mumekataa kupangwa? So wale wako kwa maofisi Nairobi na mahoteli ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, ni wale wako kwa mahoteli na maofisi wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio mtaamua? Ndio tumekuja hapa ndugu zetu tuwaulize kwa heshima na kwa unyenyekevu kama tunaweza kutembea pamoja katika hii safari ya kuunda serikali ya 2022. Watu wa Meru tutaungana pamoja? Tutaungana pamoja. Sisi tunasema hivi, ajenda yetu number 1, ile kazi ambayo ilikwama wakati mtu ya kitendawili alikuja akalete kisirani kwa serikali yetu, akasambaratisha chama yetu, akaharibu mpango ya Big Four. Tunawaambia ajenda yetu number 1, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana wetu wa Kenya. Vijana muko, nataka munisikize kwa makini.
Nimesema hivi, tuko na vijana karibu milioni 4 Kenya, wako na certificate, wako na diploma, wengine degree, lakini hawana ajira. Tunasema kabla hatujapanga vyeo na mamlaka ya viongozi, lazima tupange ajira ya vijana wa Kenya kwanza. Tunaelewana? Na ndio tunasema kama Kenya Kwanza, ajenda yetu priority number 1, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro-processing, value addition, manufacturing, housing, ili kupanga ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Vijana, mnanielewa? Musikubali mtu akuja hapa aseme ati vijana tibim. Oh, vijana tialala. Hapana, hapana, hapana. Hiyo story hakuna. Tunaelewana? Tunasema priority number 1 ni kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya. Priority yetu number 2, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Si ni kweli? Na lazima tupange biashara ya kila mtu, ndio kila mtu tumuinue. Sisi tumesema kabla hatujapambana na mambo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi, wangoje kwanza tubadilishe uchumi wa Kenya. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa North Imenti, watu wa Meru, mnataka ati tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama tupange uchumi kwanza? Tupange uchumi kwanza, sivyo? Mnasema tupange uchumi kwanza, ndio tuongeze, ndio tupange mambo ya ajira ya hawa vijana na tupange biashara ya kila mtu. Hebu nione wala anasema uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Na tukisema kazi ni kazi, sawa sawa, tunasema hivi na tumeanza kupanga. Mimi nataka tuelewane leo kama Kenya Kwanza tumetoa taarifa ya vile tunataka kupanga budget ya Kenya, kwa sababu hii budget inatengenezwa saa hizi ndio itatumiwa na ile serikali inakuja kuanzia mwezi wa 8, na tayari tumeweka bilioni 50 ya kusaidia wafanyabiashara wadogo kama nyinyi hapa, kina mama mboga, watu wa bodaboda, tumeweka kwenye budget ya mwaka huu. Tunaelewana? Kwa sababu hatutaki hawa wafanyabiashara wa chini wahangaishwe na mashailok ama wahangaishwe na Fuliza ama wasukumwe ndani ya CRB. Tunataka kila mfanyabiashara awe na pesa ya kuinua biashara yake, tuinue uchumi na tuhakikishe ya kwamba wanalipa ushuru, ndio tupate pesa ya kuendesha maendeleo ya Kenya na kulipa madeni ya taifa letu la Kenya. Tunakubaliana jameni? Jambo la tatu, tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa mambo ya kilimo, tujenge damu ili tuwapatie maji, maji ya nyumbani matumizi, maji ya mifugo na maji ya kunyunyiza mashamba yenu, mambo ya irrigation, ndio tuweze kuincrease ama kuinua productivity ya wakulima wetu, ili tuweke pesa kwa mfuko ya kila mkulima. Tunaelewana? Tunaelewana? Na jambo la nne, tumekubaliana ya kwamba mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila mmoja wetu hapa awe na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Watu wengi, niwaulize watu wa hapa ya North Imenti, watu wengi wanalipa pesa nyingi, wanauza mali yao, wanauza mifugo yao, wanauza ploti zao kwenda kulipa gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Tunasema kuanzia mwaka huu hautauza tena mali yako kulipia gharama ya hospitali. Serikali tutatengeneza bima ya afya na kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya, na yule ambaye huna pesa ya kulipia, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tunaelewana jameni? Watu wa Meru tunaelewana? Mnakubali tutembee pamoja? Mnakubali tutembee pamoja? Na ndio tunawauliza Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnakubali tuungane na Musalia Mudavadi jameni? Mnakubali tuungane na Moses Wetangula jameni? Mnakubali tuungane na Kindiki hapa na Mithika Linturi na mama wetu wa hapa Mucheke na huyo muungwana anaitwa Kathuri Murungi? Munasema tuungane. Wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Tumeungana kama jeshi ya Kenya Kwanza. Aya, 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 aya. Kama kundi ya Kenya Kwanza. Sawa sawa. Na sisi kama Kenya Kwanza tunashindana na wale wa Kenya baadaye. Mnanielewa? Na tumekubaliana hivi. Hii Kenya tunataka wananchi waamue. Yule mzee wa kitendawili ni kibaraka, mtu ambaye anataka kusimamishwa na watu ambao wako na maslahi yao. Yeye ni project, yeye ni kibaraka, yeye ni stooge na ni puppet ya wale ambao wanataka kuendelea kuendesha mambo ya Kenya bila ya ruhusa ya Wakenya wenyewe. Nyinyi mtakubali rais ambaye anatengenezwa kule Nairobi? Mnataka rais ambaye anatengenezwa na mabwenyenye watu wachache? Si nyinyi ndio mtaamua? Ni nyinyi ndio mtaamua ama ni mabwenyenye wataamua? Nyinyi ndio mtaamua. Na ndio tunawauliza kwa unyenyekevu. Sawa sawa. Kuna wale wanasema wanataka, hebu nisikize makini kidogo. Kuna wale wanataka kutuelekeza ati mashindano ni kati yangu mimi na kundi letu hii ati na Rais Uhuru Kenyatta. Mimi nataka niwaulize, iko mashindano kati yetu na Rais Uhuru Kenyatta? Si sisi tulishapigia kura Uhuru Kenyatta? Si tulimpigia 2013? Si tulimpigia 2017? Hata wakati uchaguzi ulirudiwa, si tulimpigia tena? Si tunamjua Uhuru Kenyatta? Si yule amekuwa rais wetu? Si ni yule atastaafu mwezi wa 8? Si ile mashindano sasa imebaki ni kati yetu na kitendawili? Ama namna gani? Na si huyo mzee wa kitendawili pia tunamjua? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kukataa matokeo ya uchaguzi? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule wa mawe? Kwani tutachanganyikiwa tukose kujua Uhuru Kenyatta na Raila Odinga? Ah, watu hawaje mchezo bwana. Ama namna gani? Na tunamwambia mzee wa kitendawili, wacha kuwa kibaraka, wacha kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Sisi tunakujua wewe huna track record ya kufanya kazi yoyote Kenya. Tunakujua kwa Tibim, tunakujua kwa Tialala, tunakujua kwa kukataa uchaguzi, tunakujua kwa kung'oa reli, tunakujua kwa kujiapisha. Wewe ukuje ushindane na sisi, wachana na Uhuru Kenyatta. Ama namna gani? Tunaelewana jameni? Ama hatuelewani? Si tuko pamoja? Tutatembea hii barabara pamoja? Na si nyinyi ndio mtaamua jameni? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, pamoja, pamoja. Nikisema harambee, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza, tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Mtatupatia mjumbe wa UDA jameni? Huyo wa Kenya Kwanza. Mtatupatia MCA wa Kenya Kwanza? Ule ambaye anajua mambo ya bottom up. Ama mnasemaje? Aya, ngoja, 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 ngoja. Kila mtu ataongea, msijali. Kila mtu ataongea. Tunaelewana? Mimi nataka niwaulize ndugu zangu. Sisi tumesema ya kwamba mambo ya matatizo ya gharama ya maisha Kenya ni lazima tushughulikie, na kwa sababu tunatambua ya kwamba gharama ya maisha Inatokana na bei ya pembejeo na bei ya mbolea. Kama Kenya Kwanza tumependekeza katika bajeti ya mwaka huu bilioni 5 ya kuteremusha bei ya mambo ya mbolea na mbegu, ndio tuanze kushughulikia gharama ya maisha katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana? Tumependekeza vile vile interventions kwa mambo ya drought management, ndio tuanze kuwasaidia watu ambao wanakosa chakula, na vile vile tufanye animal offtake program ambayo itasaidia wafugaji na pia kuondoa gharama kubwa ambayo iko kwa watu kwa mambo ya vyakula. Tumekubaliana? Nyinyi mnataka kusikia Manueta anasemaje? Mnataka kusikia Musalia Mudavadi anasemaje? Sema mmekubali tutaungana jameni? Haya, wapi nduru ya Musalia Mudavadi?
Sumesikia DP amenena yote, si namna hiyo? Mimi ni kuthibitisha tu kitu kimoja, kwamba tumeungana chama cha UDA, chama cha ANC na chama cha Ford Kenya. Sera zetu zimeshikana kwa mambo ya uchumi, na sisi tunataka tarehe 9 mwezi wa 8 August, tunataka tuchape wa jamaa wa vitandawili na puppet zao kwa round ya kwanza. Sema round 1. Round 1. Round 1. Tumechoka kubeba mzigo wa kitandawili. Tumechoka. Na nyinyi mmechoka. Na tena tunaambia Uhuru, asante. Wewe umechukua huo mzigo, utabeba kidogo, lakini tarehe 9 mwezi wa August hata wewe utachoka. Tunaelewana kabisa? Tunataka ushindi kwa round. Round. Asanteni sana.
Anaitwa Moses Wetangula.
Ndugu wa Imenti North, hamjambo? Hamjambo tena. Leo nimefika hapa kuonana na nyinyi mundu humundu. Mundu, sisi tumekuja pamoja kama vyama vitatu, UDA, ANC, Ford Kenya, na tunafungulia mlango wa Kenya wote wenye nia njema kuja kufanya kazi na sisi katika serikali yetu ya awamu ya tano. Tutazingatia mambo ya mwananchi wa kawaida. Tutahakikisha mwananchi anapata afueni kwa mambo ya elimu, kwa mambo ya ukulima, kwa mambo ya afya, kwa mambo ya maji, kwa mambo ya usalama na kila kitu. Kwa hivyo tumekuja hapa leo kuwaomba nyinyi ndugu zetu msimame imara na Kenya Kwanza, kwa sababu ni Kenya Kwanza peke yake ndiye itabadilisha mfumo wa siasa na uchumi ya Kenya yetu. Tunataka kuwaomba muukatae mradi unaitwa Raila Odinga. Raila Odinga ameletwa kama mradi wa serikali, na nyinyi mnajua a puppet government, a puppet president will never do what people want, will only do what the masters tell them to do. Kwa hivyo nyinyi nyote ndugu zetu, hii safari tunatembea ni kukomboa nchi yetu kutoka mikononi ya mabwenyenye na wale ambao wanajitakia, kwa sababu ndio wanataka kuweka mtu mwenye wakitaka chochote atawafanyia. Tunataka kuwaomba ndugu zetu wa Imenti North, tumekaa hapa Meru na Tharaka Nithi sasa siku 3, tumezunguka kila mahali na tunaona mbele iko sawa.
Na tunaona nyinyi pia mko sawa, tunaona mmechanuka sawa sawa. Kwa hivyo ikifika tarehe 9, kila mtu aangushie kura yake Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, Kenya Kwanza. By tarehe 10 tunaunda serikali ya wananchi wa Kenya, sio serikali ya matajiri na mabwenyenye. Na ule mzee wa kitendawili akiwa mradi wa serikali atakuwa ameenda wapi? Nyumbani. Nikisema Raila, sema PO Box nyumbani. Raila, PO Box nyumbani. Asante sana.
Haya, niko na ndugu yetu Mheshimiwa Mithika Linturi. Panda juu, panda
Wananchi wa Thimangiri, harambee! Harambee! UDA! Kenya Kwanza! Asante. Naibu wa Rais, hapa tuko Thimangiri. Nataka uniruhusu dakika moja niwaambie nyinyi mlio hapa, tumetoka kule Kemu kuandika mkataba na rais kati ya sisi na yeye, vile ataweza kushughulikia mambo ya uchumi, mambo ya watu wa Meru. Na kile kimenifurahisha, sababu nyinyi hapa ni watu wakulima wa makandamia. Najua makandamia mnanyanyaswa, kilo moja mnauziwa ama inanunuliwa na 80 shillings. Kweli ama urongo? Kati ya ile story na yale makubaliano ni ya kwamba sasa itakuwa jukumu yake na ya serikali ambayo inayokuja kuhakikisha mambo ya makandamia, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai, mambo ya maziwa yameshughulikiwa ili bei iweze kupanda juu, muweze kupata pesa za maana za kuwafaidi. Tuwetekaneria nende antu betu ba Meru twe Thimangiri mutongoria o nweto kwa kura cha 2022 we bowetekaneria tomunenkera bwatwetekaneria athithie tutonge tuone mbecha meuko. Wangapi wanasema ndio tumesema? Bowetekaneria na tumekubaliana tena ya kwamba mkataba wa leo na watu wa Meru pale Kemu ndio mkataba umekubalika na Wameru, sababu viongozi wao na kila mtu alikuwa hapo. Kwa hivyo wale wazee wa nywele nyeupe kutoka pande hii wanakaa Safari Park, wanakataa mahoteli mengine wakisema wanapanga serikali ambaye ni ya Wameru, sio yetu, si ndio? Si ndio? Wakikuja na mradi wao tuwafukuze na huo tutawafukuza na mradi wao, si ndio? Asanteni, Mungu awabariki na tuko pamoja.
Anaitwa Ndindi Nyoro kutoka Murang'a.
Thimangiri oye! Harambee! UDA, harambee! UDA! Ni wira ni wira, eh? Ai, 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 ai. Watu wa Meru tumeamua. Mimi najionea kwa macho ya kwamba vile kunaendelea Murang'a, hata hapa Meru nimeona mumeamua. Hasra ndiye rais wetu mwezi wa 8, na kaunti zote za Mlima Kenya tumeamua ya kwamba tunataka mmoja wetu aangalie maslahi yetu wote. Lakini kuna kitu nataka kusema, tutulie kidogo tu, tuko pamoja. Kuna kitu moja nataka kusema, na nataka wale wako Nairobi watusikie vizuri. Nataka wale wako Nairobi watusikie vizuri. Na kwa sababu wanajifanya hawasikii Kimeru na hawasikii lugha yetu, na waongeleza kwa Kiswahili na Kizungu. Mheshimiwa Rais, maisha ya Mkenya wa kawaida imeenda juu sana. Gharama ya Mkenya wa kawaida imeenda juu sana, Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Kenyans do not expect you to be wasting public time in planning your succession when the livelihood of the Kenyan people is in peril. Kila kitu bei imeenda juu. Gas mwaka wa 2017 ile gas ilikuwa 650, saa hii inatoka 1300. Ile fertilizer ilikuwa 2500, saa hii inatoka 6,000. Mafuta imeenda juu na maisha imeenda juu. Mheshimiwa Rais, when you took over in 2013, the public debt was 1.8 trillion Kenya shillings only. Mheshimiwa Rais, up to 2017, the national debt was 4.5 trillion. Therefore, in your first term, you borrowed Kenya shillings 2.7 trillion, Mheshimiwa Rais. But in this handshake term, the national debt now starts at 12 trillion Kenya shillings. You have borrowed 7.2 trillion in only 4 years. You have been borrowing 5 billion every single day. Na ndio watu wa Meru wasikie kidogo tu, nataka tufanye takwimu pamoja. Tufanye hii hesabu pamoja, Wakenya waelewe. Mheshimiwa Rais, kama ungetumia fraction ya ile pesa umekopa, connecting 10 million households in Kenya to electricity is only 350 billion. Connecting every home with water is only around 350 billion. Building a TVET of 1 billion in every constituency is 290 billion. Building a level 5 hospital in every constituency is 290 billion. Mheshimiwa Rais, if you doubled the number of roads you've constructed, that would only cost us 1.2 trillion. Kwa hivyo, nusu ya ile pesa umekopa hii handshake era, nyumba yote ya Kenya ingekuwa na stima, ingekuwa na maji, tarmac road ingekuwa double, na tungekuwa tumeenda juu sana katika nchi ya Kenya. Mheshimiwa Rais, wacha kukopa na kubebesha Wakenya mzigo. Wakati Kibaki alitoka, the per capita debt in Kenya was 48,000 Kenya shillings. Kwa saa hii imefika 255,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Rais, Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Wakenya wamechoka. Na uache kutuletea project ya kuendelea kukopa na project ya kuendelea kuwekelea Wakenya mzigo. Wakenya tumechoka. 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 Tumechoka na Uhuru Kenyatta. Aende nyumbani. Uhuru must go. Uhuru aende. Asanteni sana.
Harambee! Harambee! Asante sana. Asante sana, Your Excellency the Deputy President. Hapa panaitwa Thimangiri katika ward ya Nyaki East. Watu wetu hapa wana shida nyingi. Hii ni ward moja ambayo iko na ukame kama Turkana. Watu wa hapa wako na shida ya maji, wako na shida ya stima, wako na shida ya barabara, na pia hii sehemu hakuna institution yoyote ambayo inaweza kusaidia watu wetu. Juzi walipewa sub-county headquarter na bado haijakuwa commissioned. Your Excellency, kwa sababu ni miezi 5 tu ukiingia kwenye uongozi, tafadhali uhakikishe hiyo sub-county imekuwa commissioned. Your Excellency, komiti ya hii soko inakusupport sana, na hii kamiti inaongozwa na Mr. Kinyua ambaye ningependa aseme jambo moja, Your Excellency. Mr. Kinyua wa kamati ya soko. Asante, Your Excellency. Harambee! Harambee! Asante sana.
Wakati wanangoja mitakinywa, wacha Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki atusalimie.
Aya, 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 aya. Aya, asante. Mugeni Thimangiri.
Mugani kairi, muko kwa Kenya Kwanza ama muko kwa Azimio la kupotea? Ni Kenya Kwanza ama ni Azimio la kupotea? Ni Kenya Kwanza ya William Ruto, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Kithure Kindiki. Wapi kura ya Kenya Kwanza nione? Niko na mambo mawili. Jambo la kwanza, leo tumetoa taarifa kama team Kenya Kwanza tukiongozwa na viongozi wetu William Ruto wa UDA, Musalia Mudavadi wa ANC, Moses Wetangula wa Ford Kenya, na tumesema ya kwamba lazima serikali ya handshake ambayo iko mamlakani sasa ipunguze gharama ya maisha, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu sana. Kweli si kweli? Si ni kweli? Si ni kweli? Tumesema vile vile ya kwamba kutoka sasa hatutaki serikali kuomba pesa zaidi ya mahali pesa imefika. Right now as we speak, the public debt in this country is about 100% of the GDP. The public debt in our country is more than 11 trillion shillings. Na katika hiyo 11 trillion shillings, 7 trillion imeombwa wakati wa handshake. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba ile handshake ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ilikuwa handshake ya kusaidia kupora na hata kuiba na hata kuweka deni ya Kenya iende juu zaidi. And we are asking the handshake government not to borrow any money until the next general election. Jambo ya mwisho, sisi tunaambia hao watu wa Azimio la kupotea. Si mnajua watu ya Azimio la kupotea? Mnajua watu ya Azimio la kupotea? We want to talk to them and tell them as follows. Wanafikiri wakijificha nyuma ya Uhuru Kenyatta tutawapigia kura. Unafikiri tutapigia mzee wa Azimio kwa sababu amesimama nyuma ya Uhuru Kenyatta? Si ni sisi tulifanya Uhuru Kenyatta kuwa rais? Si ni sisi tulimpigia kura tukiongozwa na Ruto na Kithure Kindiki na Aden Duale na Halima Mucheke, Mithika Linturi, Kathuri Murungi? Kweli si kweli? So we are telling the Azimio people, hiding behind Uhuru Kenyatta will not get you votes. Kwa sababu Uhuru tunamjua. Uhuru is the retiring president. Uhuru is our president and he is going home in 2022. But we also know the Azimio man. We know the Azimio man. The Azimio man is the one who was trying to overthrow the government in 1982. The Azimio man is the one who was uprooting the railway in 2007. The Azimio man has tried to enter every government through the back door. And I want us to speak today from Meru, kutoka Thimangiri, tuseme vile Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, hata Raila Odinga aende, aende. Wacha nirudie nikimalizia. Wale watu wa handshake tunawaambia vile Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, hata Raila Odinga aende.
Niko na kijana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Andũ a Meru mugeni, mugeni kairi. Mimi sina mengi, taka tu nirudie yale viongozi wamesema. Mumesikia leo tumetoa taarifa, taarifa ambayo inagusia mambo ya budget, na budget ndiyo maisha ya mwananchi. Na nataka niwaambie watu wa Meru, mukisikia wale wa kuzimia wakituambia ati watawapea 6,000, mjue ni uongo, sababu hawana mpango yoyote ambayo wameweka kwa bajeti. Sisi tukisema tunaweka pesa bilioni 50, huo mswada uko kwa bunge, tuweke kwa bajeti ya mwaka huu. Na nataka nimuulize, si mnajua Kanini Koru?
Mnajua Kanini Koru? Kaini Koru. Nasikia anajigamba Mombasa akiogelea kwa maji, anasema ati team ya Kenya Kwanza ni kelele tu tunapiga tukiongea mambo ya budget. We want to tell Kanini Kega kama chairman wa Uhuru Kenyatta wa budget, we have been there and we know the budget making process is a sovereign duty of the people of Kenya, exercised by members of parliament on behalf of the people of Kenya. Therefore, Mr. Kanini and your masters, please accept that the proposals we have put forth are proposals that come from the people of Kenya that will benefit the people of Kenya. La mwisho, tafadhali, to our good president, to the masters of the conmanship of Project Raila Odinga, the puppet presidential candidate of Azimio, listen to the cry of Kenyans. Kenyans are not crying just about the cost of living, the cost of food prices, the cost of fuel. Kenyans are suffering. Listen to them. If you do not listen to them, in a short 5 months, whether you like it or not, you will hear from the people of Kenya on the ballot. Meru, mko tayari? Wakikosa kusikiza, mtawaonyesha tarehe 9 mwezi wa 8. Mumesema timu ni hii ya Kenya Kwanza na hustler namba 1 William Ruto na Mudavadi ma DVD Earthquake na Weta na Kithure Kindiki na captain mwenyewe Linturi na Mama Halima je? Mama Halima je? Si huyu mama ni wa nguvu? Huyu mama ni wa nguvu. Asante, Mungu abariki.
Haya, haya. Mimi nataka kusema jambo moja tu. Sisi tukiwa Wameru leo, naibu rais, ile mkataba tumeweka pale Kemu, tumekuwa huko na viongozi 3,000, na ile mikataba tumeweka ya kuinua uchumi ya Meru, mahali mambo imeharibika, sisi tuna imani ya kwamba wewe ndio utatatua shida ya Wakenya na shida ya Wameru. Niseme ile proposal Mheshimiwa Kimani amesema pale, tumetoka Kemu, wakulima wamelia mambo ya fertilizer, mambo ya mifugo vile haina chakula, na vile budget proposal ambayo Kenya Kwanza imeweka, sisi tutapigana bungeni pale tuone nani atakuwa anakataa the wish of the Kenyan people. Tunaenda bunge tukiwa na our big numbers kupigana, ndio proposal ya yule Mwakenya maskini iweze kupita. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! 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 UDA ya kitu ya kwanza, Kenya tumeweza kutaabika sana, na sana sana vijana ni sisi tumekuwa tukikanyangiwa na viongozi na wale ambao wanataka kazi ya uongozi katika taifa hili, na hawa viongozi hakuna siku hata moja wamewahi kuangazia maslahi ya vijana, sababu vijana tumeteseka sana, sababu hatuna pesa. Sio eti hatujasoma sana, lakini tumesoma, mahali pa kupata kazi ndiyo kuko na shinda. Na wakati huu tuko na rais ambaye anajua masilahi ya vijana, na ndio maana tunasema mpango, tuwe na mpango wa bottom up. Bottom up ni mahali ambapo kila kijana na wale watu wa chini wataweza kushughulikiwa ili tuwe na pesa mfukoni. Harambee! Harambee! Munataka tuangazie mahali ambapo tutapata pesa ama cheo cha viongozi? Tupate pesa ama viongozi? Pesa ama viongozi? Asanteni sana na muendelee kusupport William.
Haya, haya, harambee! Asanteni sana watu wa Thimangiri Antobeto, ibwega ibwega thithie nyumbone na rabore. Asanti, asanti. Tunasema sisi sote ni Ruto, tuko pamoja. Nikimalizia kwa sababu ya muda, mnajua kuna wazee wetu kwanza wa Meru wanajiita Mount Kenya Foundation, wanakaa kwa mahoteli Nairobi. Mnataka vile wanapanga ama tunasema ni Ruto? Tunasema ni nani? Na wakituletea hiyo project yao, kwa sababu project yao mnajua ni nani, ni kitendawili. Mnataka kitendawili ama tunasema ni Ruto? Kwa hivyo namuomba yule atakuja na project ya kitendawili na watu wake yote ya Azimio, hiyo inaitwa Azimika, tuikatae ama tusikatae? Tuikatae. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Haya, niko na mama hapo anaitwa, anatafuta kiti ya women rep.
Bwana Yesu asifiwe. Uni ni Peto Karambu Kailemia kana Mama Safi bo mwije indingo chwagete kia woman rep. Enda kuga atiri nontu ibwa mpenderie Igembe. Mtu akeja koba mtu athithagua atia? Tiananagua bukanane ito ibwega ntena jama ingi itwetete gukwingi unia nkwenda kuga buthure mukuru wetu atia? Mukuru wetu atia? Na nde bukuria kiapo asantini na butharimwe.
Haya, niko na mbunge wa Mathira anaitwa Rigathi Gachagua.
He he, andũ a Thimangiri mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Njamba nĩ ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno yarĩithagia ngũkũ, nĩyo mũrenda. Nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto? Unajua pale kwetu Nyeri tumemaliza maneno, na unajua nyinyi watu ya Meru, watu ya Nyeri tunaheshimu nyinyi kwa vile mliunga mzee Mwai Kibaki mkono akakuwa rais. Naye Rais Mwai Kibaki hakuangusha nyinyi, si Kibaki alimfanyia kazi? Tumekuwa na mkutano na huyu William Ruto, tumemwambia afuate mwenendo wa Mwai Kibaki wa kusema na kutenda. Nĩmũkũrũgama na njamba ĩno? Nĩmũkũrũgama nayo ĩno? Na tukitaka pia kuchukua nafasi hii kumuuliza mzee wetu Bwana Kiraitu, kuja tujiunge na Ruto. Usiende kwa mzee Azimio, kwa sababu ukienda kwa Raila utapakwa matope, na hatutaki mzee Kiraitu apate matope. Tungetaka akuje tushikane hapa. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mkauga wĩra nĩ wĩra. UDA! UDA! Ndauga wĩra nĩ wĩra mkauga mbeca mũhuko. Wĩra nĩ wĩra. Wĩra nĩ wĩra. Asanteni.
Haya, tuite MCA wetu wa hapa. Bwana MCA, panda hapo usalimiane.
Bwana Yesu asifiwe. Emberera Uhuru arete rubunguro enyomba ya State House ikuona moru kuri. Berera Uhuru arete rubunguro enyomba ya State House kwena moru kuri. Harambee! Harambee! Kwa majina ni Martin Modhuri Moria, kiongozi. Mheshimiwa Deputy President, sisi tunaamini ya kwamba wewe utakuwa rais wetu wa tano, na sisi kama vijana tutakuunga mkono, na tarehe 9 mwezi wa 8 tutakuwa na wewe bampa kwa bampa, and I will deliver, will be your MCA. Thank you very much. Mungu akubariki. Asante sana.